Bismillahi rahmani rahim. Ubarobaro hupenda mambo ya maajabu maajabu, na katika maajabu anayopenda pia ni mavazi sampuli sampuli, kunyoa sampuli sampuli, na haikatazwi, kila mtu ana uhuru wa kuishi, isipokuwa sampuli fulani Mwenyezi Mungu hataki watu wafanye. Kama kunyoa sampuli fulani Mwenyezi Mungu hataki. Kunyoa una sheria zake. Kunyoa ukanyoa baadaye hapa ukapunguza hapa zikazidi, hiyo ni makosa na hiyo ni makuruh na ni kaza ambayo Mtume amekataza. Kuweka nyele pia zikasimama kama miba au zikawa juu, hiyo pia Mtume amekataza. Mmoja katika masahaba aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nywele zake zimekaa hivyo, zimesimama, zimeinuka. Mtume akasema, ayadkhulu ahadukum kaannahu shaitanu, mmoja wenu aingia na huku kama sheitani. Kwa hivyo akamfananisha mtu ambaye ameweka nyele mashungururu au zimesimama kama marasta au kama miba au kwa ajili ya kuwaiga watu fulani, pia ni haramu na ni makosa. Kwa hivyo tuweke nyele vizuri, unyoe vizuri. Ama kuwa na nyele ndefu si makosa. Waweza kuwa na nyele ndefu ukazilalisha. Walikuwa hivyo mitume waliotangulia na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya ulamai walikuwa hivyo, na baadhi ya mashekhe wetu wako sampuli hiyo. Wazilalisha nyele zako vizuri, alafu uwe umezitana, umezitia mafuta kama anavyosema Mtume, akrim sharak. Ama kuweka nyele kwa kumuigiza kafiri fulani, kuweka nyele kwa kumuigiza mtezaji fulani, au kumuigiza ekta fulani au star fulani ambaye si Muislamu, hiyo man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kwa hivyo ni lazima tuchunge sana yale tunayoyafanya ya urembo, ya umaridadi, lakini yalingane na mafunzo ya Kiislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.